Habari za saizi mabibi na mabwana, kwa majina naitwa Dr. Imani Mandoto, bingwa wa tiba asilia Afrika Mashariki. Siku ya leo nataka nikupe elimu juu ya tiba za asili, tiba za uganga wa jadi pamoja na mambo ya uchawi, namna tunavyoweza kukabiliana na mambo ya uchawi kupitia nguvu za asili na jadi, kupitia mizimu yetu, kupitia uganga wetu. Kwanza itambulike kwamba katika mambo ya uchawi kuna uchawi wa aina mbalimbali, lakini upo uchawi unaowasumbua watu, na huku kwetu sisi Tanga huo uchawi ni uchawi unaosahaulika sana, lakini katika sehemu zingine nimegundua ni kitu kinachowasumbua watu sana, kutokana ni kitu ambacho hawakielewi. Kwa hiyo mimi nikaona nijaribu kuweka mada kama hii kwanza, ili waganga wenzangu pia wapate faida kwa sehemu zingine, lakini pia hata hao pia wanayekumbana na hali kama hiyo ya kurogwa uchawi huo pia waweze kujua ni namna gani wanaweza kukabiliana nao wao wenyewe, kwa sababu upo uchawi unaoitwa zongo. Zongo ni uchawi ambao asili yake ni Tanga. Zongo ni uchawi ambao huku Tanga ndio upo kwa kiwango kikubwa sana. Sasa zongo ni nini? Zongo ni aina ya uchawi ambao yule mchawi anakuwa amechanjiwa, anao ndani ya mwili wake. Ni namna tu ya kukuloga, ni namna ya kukuangalia kwa ubaya na yale manuizi anayoyanuia, kwa sababu zongo lipo la aina tatu. Zongo la kwanza, unaweza ukarogwa zongo likakujaza tumbo, yani tumbo lako linajaa kama mtu ambaye una gesi nyingi. Kwa hiyo zongo, tumbo lako hilo linajaa kila siku, linajaa kila siku, linajaa, na utakapokaa kwa muda mrefu bila ya kuweza kutabanwa hilo zongo, sisi huku tunaita kutabanwa, bila ya kulitabana hilo zongo. Nikisema kutabanwa, maana yake ni ile hali ya kufanyiwa sasa uganga wa kuliondoa hilo zongo tumboni mwako. Maana yake ukikaa nalo kwa muda mrefu, moja kwa moja unapata vichomi katika tumbo lako, na utakapopata vichomi kwenye tumbo lako, kama utakaa kwa muda mrefu, kabla wiki 2, wiki 3, mwezi bila ya kuweza kupata matibabu, ina maana utazalisha matatizo makubwa ndani ya tumbo lako kwa sababu ya kukaa na huo uchawi unaoitwa zongo. Lakini zongo pia hilo hilo lipo ambalo linaopigwa kwenye macho, ambao sisi tunaita zongo la mkomo. Hilo zongo la mkomo, mtu anakuangalia, anakukazia macho, kisha anakuloga, hilo zongo linakuingia kwenye macho yako, na ukishalogwa huo uchawi wa zongo kupitia hilo zongo la mkomo, utaona macho yako kama uliyewekwa pilipili. Macho yako yanaanza kuwasha, macho yako yanaanza kubadilika rangi, yanakuwa mekundu, na macho yako yanaanza kuvimba. Na kama hautapata tiba, zongo hili la mkomo linaweza kukufanya wewe ukafa macho na ukawa ni kipofu kabisa. Na ndio maana utakuta hata kuna mtu anakwambia, mimi macho yangu nilianza tu kuona kama nimeingiliwa na uchafu, lakini baadaye unakuta macho haya yanaweza kuharibika, na macho haya yanaweza kuharibika kwa hichi lenzi ya macho kuharibika kabisa, kutokuona, ama unaweza ukakuta macho yako yanavimba mpaka yanaweza yakapasuka yao wenyewe. Hilo ni zongo la mkomo. Lakini zongo la tatu ni zongo linalopigwa kwenye biashara. Kwenye biashara yako inaweza ikapigwa zongo, ikawa unaipanga pale unapouza, lakini wateja wanakupita hali hali wewe unauza bidhaa kama unazouza watu wenzako. Na hawa mara nyingi mawazongo haya yanawapata wale wajasiriamali wadogo wadogo. Ina maana wakina mama wauza mandazi, wanauza chapati, watu wanaouzauza matunda, wanakutana sana na mazongo haya ambao wanalogo biashara zao zinakuwa zinaharibika, yani zinakaa mpaka zinaweza kukaa na kuharibika. Na zongo likipigwa kwenye biashara ya chakula, unakuta chakula kinaharibika na hali hali hicho chakula hakijakaa kimepikwa muda huo huo. Yaani kwa mfano kama ni mboga ikipigwa zongo, unakuta ukimwekea mteja wako akila, mnagombana kabisa, anaona kama umemuuzia mboga iliyokaa toka juzi, lakini kumbe hiyo mboga imepigwa zongo, tunaita zongo. Sasa unakuta huko nilikokwenda Dar es Salaam, Mbeya, wapi, Mwanza, sehemu hizo nyingi sana, kanda za bara huko na pwani, baadhi ya pwani watu wengine pia hawajui zongo kama ni nini. Kwa hiyo nikaona niwaze kuwapa elimu. Ukiona wewe kama ni mfanyabiashara mdogo mdogo unauza vyakula vinachacha vinaharibika bila kulala, ukiona wewe kama ni mfanyabiashara wa mandazi, unaona mandazi unayapika yanaharibika, yanakakamaa, kama vile unayapika pale ni mazuri, baada ya muda ukutana yanakakamaa, lawama kwa wateja wako. Mtu ukimpa kitu anakulaumu, anakwambia andazi onja mwenyewe, lakini ukila kweli unaona wewe pia unashangaa, inakuwa kama andazi la juzi. Ujue hiyo ni uchawi, umerogwa aina ya zongo. Lakini pia kitu kingine ambacho unachoweza kukusaidia ni tiba ya namna ya kuweza kuliondoa hilo zongo. Hilo zongo sisi huko Tanga tunaita huo ni mchezo, ni uchawi wa kitoto na ni uchawi mdogo sana kwa huku Tanga. Kwa sisi waganga tunaweza kukuelekeza huko huko ukaweza kuliondoa zongo hilo. Kama wewe ikitokea umepigwa zongo, njia pekee unayoweza kuifanya ni kuchukua fagio. Kama zongo lako ni lile la kuvimba tumbo, yani umerogwa tumbo lako unaona limejaa gesi, unaona tumboni kwako kama vile kuna hewa nzito ambayo inayokuwa inazunguka ndani ya tumbo lako na inakupa ile hali ya kwamba yani ukicheua huwezi kucheua, ukitamani ufanye kucheua labda itapata nafuu ni wapi. Unachotakiwa ufanye, unaweza kuchukua fagio. Fagio ni ile fagio lolote tu ambalo unalokuwa unafagia. Hata kama uko mjini labda una lile fagio ambalo lina mti, utakachokifanya ni kutoa huo mti upate kifagio kile chenyewe, utakaa utaangalia linakozamia jua. Wala usiseme kitu chochote, wewe fanya hivi kufagia tumbo lako.
Kutokea juu kupeleka chini ukiwa umekaa umetambaliza miguu hivi. Kwa hiyo unafagia lile tumbo, lakini ufagiaji wako unafagia unapeleka mpaka mwisho ile miguu yako ulipokuwa umetambaliza. Na kama kuna mtu pia ni vizuri unaweza ukamwelekeza akakufanyia hiyo huduma ninayokuelekeza. Lakini ukishafanyiwa hivyo, unatakiwa uende kwenye jiko la mkaa ama jiko la kuni. Kuna yale majivu ambayo yako yanabakia kwenye lile jiko. Unachukua majivu, ukishachukua majivu unachukua na maji safi ya kunywa, maji yoyote tu ambayo ni yanaweza kuyatumia vizuri kwa kunywa. Ukachukua yale majivu ukayaweka, ukayakoroga vizuri, ukapata mchanganyiko wa maji safi ya kunywa pamoja na majivu. Lakini hii ni baada ya kulifagia tumbo lako angalau mara 14, yani mfagio wako unafagia 1, 2 mpaka iwe 14. Usiseme lolote. Baada ya hapo nenda kachukue majivu, changanya na maji safi. Ukishamaliza hapo, ukishafanya mchanganyiko wa majivu umechanganyika vizuri, unachukua kaa la moto. Kaa la moto pia lile unalishika kwa kutumia kitu chochote, usije ukaungua, alafu unanuia. Kuanzia leo masongo haya niliyokuwa nayo naondoa kwenye mwili wangu, kwenye tumbo langu. Unaliweka lile kaa la moto, unalizimia kwenye yale mchanganyiko wa maji yaliyochanganyika na majivu. Ukishazima, kunywa maji hayo kwa kutumia kutu saba. Ninaposema kutu saba, namaanisha kwamba unakunywa mara ya kwanza, mara ya pili mpaka mara saba. Hilo zongo la tumbo utakuwa umelimaliza. Lakini kama ni zongo la macho, hivyo hivyo ulivyofanya, ya isipokuwa yale maji hutokunywa, utanawa kwa kuweza kusafisha uso wako, na ukishafanya hayo moja kwa moja utaona huo ugonjwa wa macho umekuondokea. Lakini kama ni kwenye biashara pia fanya vivyo hivyo kwenye biashara zako zilizopigwa zongo. Sema kwenye biashara, kabla haujapika hayo mandazi yako utaweza kufanya hivyo, kwa sababu zongo ukipigwa leo mara moja linakuwa linakukaa. Kwa hiyo utafanya hivyo ulivyoelekeza kwenye biashara yako, utaweza kuchukua maji kama hivyo nilivyoelekeza, na utaweza kuoga wewe ambaye ndio unaopeleka biashara hiyo sokoni. Mpaka hapo naamini nitakuwa nimekupa elimu ya kutosha juu ya uchawi huu wa zongo, namna unavyoweza kukuletea madhara na namna unavyoweza kukabiliana nao kwa madawa na maelekezo hayo niliyokupa. Mpaka hapo nakuwa nimefikia mwisho wa kukupa maelekezo haya. Kwa majina naitwa Dr. Imani Mandoto, bingwa tiba asilia Afrika Mashariki, lakini nakuomba usubscribe channel yetu hii ya Mandoto TV ili uendelee kupata elimu kadri tunavyokuwa tunaziweka. Asante kwa kunifuatilia.